Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali, njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Umu Shifa, njoo tukuhudumie.
فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله،
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV kokote pale mlipo, kwamba leo tupo hapa kwa Bwana Juma, tupo kwa Bwana Juma, tumerudi tena na tena alhamdulillah, baada ya watu kuguswa na jambo hili na kuguswa na yale ambayo walioyasikia na yale ambayo walioyaona kwa macho yao, basi kuna watu wamejitolea kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichowaruzuku. Naam, Bi Hawa, wewe ukiwa kama ni mke wa Bwana Juma, huu msaada wa haya matofali machache japo ni si mengi, lakini kwa uwezo wa Allah nafikiri japo chumba kimoja kinaweza kikasimama. Kwa msaada huu wewe umeupokea vipi na ikoje katika nafsi yako?
Mimi la kwangu nitakalolisema ni kwamba mimi nashukuru sana kwa hao waliojitolea, kwa sababu na wao wenyewe wameguswa na hili la kwetu. Mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia na kuwapa moyo huo huo aliowapa. Mimi nashukuru sana, nasema asante sana.
Bi Hawa anasema anashukuru sana, asante sana kwa kile ambacho kidogo alichojitolea ndugu zetu walioguswa na jambo lao hili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Watukufu wa Kiislamu na wapenzi wa watukufu, haya majambo si majambo ya kuchekesha wala ya kuburudisha wala tukakaa tunaangalia kwa ajili ya kufurahisha, lakini tunaburudika tunaangalia visa, la hasha. Kutokana na hilo, sisi tunafanya haya majambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wanajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu ya akhera. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu ya akhera. Watukufu wa Kiislamu, haya majambo kila mmoja anaweza akapitia. Ni matajiri wangapi wamekuwa maskini na maskini wangapi wakawa matajiri? Hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anakadiria huyu amfanyeje, huyu ampe nini, huyu amfanye kitu gani. Bwana Juma, Kwa upande wako wewe, kwa msaada huu mchache umeupokea vipi?
Mimi huu msaada nimeona furaha kubwa sana.
Naam.
Furaha ambayo sijawahi kuiona, lakini kwa neema ya Mungu amenisaidia. Niliyasema mimi nimeamini yamekuwa ya ukweli, kwa sababu niseme ni yamekuwa ya ukweli, kitu chenyewe kimeonekana. Kwa maana yake hata chumba nina uhakika kitanyanyuka.
Inshallah.
Kwa sababu mijengo yenyewe ndio hii mijengo nimeiona.
Naam.
Kwa maana yake hata jengo nitaliona kwa uzima wa Mungu. Na Mungu aendelee kutufungulia mlango.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Naam, Sheikh Juma anasema kwamba msaada waliokuwa nao wanashukuru sana, na hichi kidogo ambacho kilichopatikana wao wanasema alhamdulillah, hawakutegemea majambo yangekuwa kama hivi. Na bibi Hawa naye pia anashukuru kwa msaada ambao walioguswa ndugu zetu katika imani. Ndugu yangu mtazamaji, tunasema kwamba haya ndiyo matofali ambayo tutaenda kuyaona hapa, na bado hawa jamaa wanaendelea kuyaleta. Haya ni matofali, 300 yataletwa hapa, na bado mabwana wanaendelea kututa matofali haya kwa ajili ya kupandisha chumba kimoja cha Bwana Juma na familia yake na watoto wake, japo apate chumba kimoja. Ndugu yangu mtazamaji, uhalisia mwenyewe unauona pale wa zile nyumba zilivyo, subhanal malik al-Quddus. Huku ndio kama unavyoona uhalisia wa hii nyumba unauona, wala hauhitaji kameraman wangu anaweza akasogea kidogo huku, atakuja kutuonyesha hapa majambo kidogo. Hii ndio nyumba inayoonekana hapa kama mnavyoiona, na humu ndivyo kama mnavyoona, hivi ni viroba tu vimezuiliwa zuiliwa, alimradi siku zipate kwenda. Nyumba yenyewe ndio hii ya Bwana Sheikh Juma. Ndugu yangu mtazamaji, hili jambo si jambo la kawaida. Tufumbe macho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusimamishe chumba kimoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu kutoka pale nchini Uingereza, tunakushukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na yule dada yetu kutoka sehemu mbalimbali kutoka pale nchini Marekani katoa chochote kitu, tumepata tofari 300, alhamdulillah. Bado jamaa hawa watoyo hili wa pikipiki wanaendelea kukusanya hizi tofali 300. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awajaze kheri. Ile 300,000 na ushee ulioitoa bwana, tumkabidhi Sheikh Juma, tukashauriana bora tuanze na matofali haya 300. Tukipata tofali 500 au 400 tutakuwa tumepata chumba kikubwa, kwa sababu tunakusudia tufanye chumba kimoja, lakini chumba kilichokuwa kikubwa chenye kustirika kwa mvua na kwa jua. Ndugu yangu mtazamaji, sisi tunasema kwamba shukuruni sana. Mimi mwenyewe nashukuru, na pia wahusika pia wanashukuru, wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kusikia kuona tofali hizi zimeanza kuja, wao wenyewe wanashukuru. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awajaze kila la kheri. Bwana Juma,
Naam.
Kwa kweli mimi sitaki kutoa mazingira ya ndani, maana mtu kushamwambia na watoto sita na nyumba kama alivyoiona, uwezi kuuliza mnalala vipi na nini, hii itakuwa si kitu sawa sawa. Mtu mwenye akili timamu kashajua hali ikoje. Ehe, hakuhitaji tena kule kupekua pekua zaidi, hii itakuwa sio kitu sawa sawa. Kiufupi kwamba mimi nawatakeni waombeeni dua hawa watu, muombe dua, mshanifahamu vizuri eh? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awaepushe na kila aina ya balaa na matatizo na mitihani mbalimbali kwa msaada huu wa matofali 300 ambayo wametusaidia, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atawaleta wengine watakuja kutufunikia bati na maisha yataendelea. Ndugu yangu mtazamaji, kutoka hapa kwa Sheikh Juma Machimbo tulikuja kukabidhisha hizi tofari, kuzileta hizi tofari alimradi kipate kupanda chumba kimoja. Huyu ndio mkewe Bwana Juma na huyu ndio Bwana Juma mwenyewe. Wao ndio wanaishi katika kibanda kile ambacho unachokiona.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah.
Ikiwa hii ni awamu ya kwanza kufuatia kipindi kilichorushwa na Maalim Shabani Online TV, hali halisi maisha ya Kitanzania ya Bwana Juma, nyumba yake yeye na mkewe sanjari na watoto sita wa familia moja wakiwa wanalala sehemu moja. Hii imewagusa wengi, imepelekea mpaka Muislamu huyu muungwana huyu kutoka nje ya Tanzania ameweza kutoa tasadaka yake ndogo, na Maalim Shabani akiwa amezipokea kupitia namba ya simu ya Maalim Shabani kwamba naomba hizi ziweze kufika pale. Ndipo ilipoamuliwa tuanze harakati za kumsimamishia ujenzi. Tumeanza na awamu ya kwanza hii ya kuleta tofali. Maalim Shabani, hii ni awamu ya kwanza tumeanza kuleta tofali hapa.
Naam.
Labda kipi ambacho kinatakiwa kifanye sasa kwa wale ambao wameguswa na tukio la ndugu yetu Bwana Juma?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam, kwamba kuna bwana mmoja alinitumia pesa kutoka Uingereza.
Naam.
Shekhe baada ya klipu ile kuiona, ikamgusa, alituma pesa kuna kitu kama ni dola 100, dola 100, dola 100 na ushevi, yani jumla ilikuwa kama ni 300,000 na 20,000 na kadhaa hivi.
Ikamgusa. Naam. Naam.
Akanitumia na message, shekhe, nimekutumia mimi, nimeguswa na Bwana Juma, naomba mpelekee hii pesa 300,000.
Ndio.
Na kuna dada mwingine yuko Marekani, ni dada ambaye mashallah nafahamiana naye na yupo kule, ni najuana naye katika mambo kadha wa kadha, na yeye akaguswa akatuma dola 20.
Twayibu. 20.
Ehe, ndio zile zimetumika kwenye kutia mafuta pikipiki na nini, kuja huku kuja kufuatilia masala ya matofali na kadhaa.
Naam.
Sasa kiufupi watu wameguswa, na alipotoa zile pesa nilikuja nilizikabidhi, na Sheikh Juma nilimkabidhi mkewe zile pesa 300,000 na nifahamu vizuri. Sasa baada ya kukabidhi zile pesa 300,000 na zaidi, tukaamua bora Sheikh Juma akasema kufanya tofali kwangu itakuwa ni jambo la maana zaidi kuliko kufanyeje, kuliko kunipa hizi hela anaweza kazitumia.
La maana.
Umeshanifahamu vizuri, anaweza kanunua tu chakula akala, afu matokeo yake hamna cha maana, akaendelea kulala pale pale.
Akaendelea kulala pale pale.
Sasa namueleza ndugu yangu, ile pesa uliyotuma Allah kujaze kheri, ndio tumenunua hizi tofali, na Sheikh Juma mwenyewe ndio huyu hapa, tunamkabidhi tofali 300 hizi kwa ajili ya kuanza chumba kimoja.
Naam.
Allah akituruzuku tukipata japo shilingi 100,000 au 150,000, tutamtafuta fundi atufanyie msingi, atuinushie hiko chumba kimoja.
Achimbe msingi,
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah.
Kile ambacho ulikituma kwa Maalim Shabani awamu ya kwanza ndio hiki, tofali ndio hizi, na Juma yule ambaye ulimuona kwenye klipu ya kwanza ya tasadako ile ndio huyu ambaye tuko naye hapa. Hii ni awamu ya kwanza ya tofali 300, lakini tu nikwambie hela imetumwa ya tofali 300. Harakati tumezianza sisi Maalim Shabani Online TV kuhakikisha ndugu yetu analala sehemu salama, analala katika chumba cha tofali hizi ambazo unaziona hapa. Bado kuna simenti inahitajika, kuna nondo zinahitajika, kuna dirisha, kuna milango na kuna vitu kadha wa kadha vinahitajika. Basi endelea kuwasiliana na Maalim Shabani kuhakikisha kwamba Bwana Juma analala sehemu salama. Maalim Shabani, namba zile za simu ungezitaja wewe mwenyewe.
Namba za simu ni 0717 28 42 42. Hii ni namba ya Tigo.
Naam.
Yule atakayetupigia kwa namba hizi za 0717 28 42 42, akitaka pia na nyingine, yeye ataangalia kule nchi alipo na uwepesi wake ulivyo kutuma pesa, tutamtumia pia namba nyingine, lakini baada ya kuwasiliana na Maalim Shabani mwenyewe ahakikishe kabisa, tutamtumia hata kama ya Voda au tunaweza tukaisema pia namba ya Voda 0755 78 24 78, 0755 78 24 78. Ndugu yangu mtazamaji, ukiguswa na hili jambo basi fuatilia, na tofali ndo hizi zinaendelewa kufika za Bwana Sheikh Juma.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali, njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Ummu Shifa, njoo tukuhudumie.
Sina la kusema, ila mimi nimeshukuru.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni kitu ambacho nimesitukia.
Hukukitegemea.
Nilikuwa sitegemei. Wala mpango nilikuwa sina. Mimi naomba Mungu amuongeze siku kwa hiki alichotuma. Mimi sina la kusema aniongeze, hapo nitakuwa na kusa kitu ambacho kwa sababu yani hapo ni uwezo wake.
Ndio.
Kama ameamua kunisaidia ipo, nisaidie, nashukuru sana kwa moyo wote, na familia yangu tumeshukuru wote, sio mimi mwenyewe, yani ni familia nzima nimeshukuru. Unaona? Kwa maana yake mimi kusema kwamba nina la kusema hapa, sina la kusema. Yaani mimi ni kuomba tu awe mzima wa afya, tuendelee kusaidiana.
Mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia hapa Maalim Shabani Online TV, nikwambie kwamba hii ni awamu ya kwanza ambayo tumeianza, lakini bado ndio kwanza jambo hili bichi limewagusa wengi. Ndugu zetu hawa wameweza kuonyesha kile ambacho wao kimewagusa kupitia klipu ya mara ya kwanza kabisa kupitia kipindi cha Maisha Halisi, hali halisi ya Mtanzania, tukiwa tumeonyesha kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Wewe unasubiri nini? Ikiwa awamu ya kwanza tumeanza hivi, bado kuchimba msingi, bado kununua sementi, bado kununua mbao, bado kununua madirisha, bado kununua nondo, vyote hivi vinahitaji pesa. Tumia kile ambacho umejaliwa kufikisha sadaka yako ya pesa kwa namba za simu za Maalim Shabani hizi ambazo ziko hapa, ama mpigie mwenyewe WhatsApp call kwa kutumia mojawapo ya namba hizi ambazo ziko hapa chini. Maalim Shabani, tumalize kama vile ambavyo Bwana Juma amezungumza, amuongezee siku na kumshukuru huku vyema, basi tufanye dua pamoja.
Mimi nasema kwamba tutasoma Suratul Fatiha.
Naam.
Na tutasoma salatu ala nabi.
Naam.
Tutasoma Alam Nashrah moja.
Naam.
Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila aliyoshiriki kwenye nguvu hii Allah ampe badali. Bismillahir
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir
Rahmanir Rahim. Nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Inna Allaha wa malaikatahu Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
yusalluna ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma
salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala
Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad
ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Salli ala
Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad
ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Bismillahir
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Warzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan.
Amin.
Kama tuhibbu wa tarda.
Amin.
Lana umurana fa innaka khairul fatihin.
Amin.
Lana dhunubana fa innaka khairul ghafirin.
Amin.
Allahumma ishfina mardana warham mautana.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Amin.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na izza yako.
Amin.
Mja wako huyu aliyotustiri tofali hizi 300, Mwenyezi Mungu mkunjulie riziki iliyokuwa kubwa zaidi.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu na izza yako, umstiri na maradhi.
Amin.
Kinge na hasadi.
Amin.
Kinge na kila aina ya shari.
Amin.
Na umfungulie milango ya kheri.
Amin.
Umuingize peponi hesabu.
Amin. Amin.
Kwa kuwastiri ndugu zetu hawa japo hiki chumba kimoja.
Amin.
Na wengine pia tunawahusia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla uwape nuru na nguvu na moyo ili waweze kufuata nyayo hii.
Tayyib, Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba tupe tuweze kutoa, kama hatuna tupe ya Rabbi kutoa, na nao ya Rabbi wazindue waweze kutoa.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim,
walhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru sana Sheikh Juma.
Wassalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah.